Katika viunga vya Johannesburg nchini Afrika ya Kusini, wanaunganishwa hapa chini ya mwamvuli wa Sara Rail, taasisi inayokusanya pamoja mashirika yanayotoa huduma ya usafiri kwa njia ya reli katika eneo la Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Karibu kila nchi mwanachama wa SADC inawakilishwa hapa, bendera ya Tanzania ikipeperushwa na shirika la reli Tanzania TRC. Kongamano la mwaka huu ni la 11 likibeba ujumbe unaolenga ubunifu na mabadiliko katika teknolojia na miundombinu ya reli kwa ufanisi wa usafirishaji.
Kwa Tanzania tuko mbali sana kwenye hiyo modal shift. Kama tunavyofahamu, ujenzi wa SGR umekaribia kwa fezi ya kwanza, tukianza na lot 1 iko 98% almost, tunaanza operation. Hiyo transformation ndio tunayomaanisha kwamba tutapunguza kwanza masaa ya safari ya abiria. Kwa Morogoro tunategemea tunaweza tukatumia maximum dakika 90. Tukienda hadi Dodoma tutatumia masaa 3. Lakini hadi Mwanza tuna uwezo wa kutumia masaa 8. Kwamba kama treni yetu itakuwa inatembea ya mizigo kwa kilomita 120 kwa saa, ina maana tuna uwezo wa kwanza kutembea kwa haraka kufikisha mzigo, lakini tuna uwezo wa kubeba mzigo mkubwa zaidi kulingana na sasa, ukilinganisha na sasa ambapo tunafanya kwenye MGR. Kwa hiyo shirika la reli ni miongoni mwa wanachama wa SARA, yani Southern Africa Railway Association. Kwa hiyo tumeshiriki katika maonyesho haya na pia mkutano huu na nchi nyingine wanachama pamoja na wadau mbalimbali ili kuweza kwa pamoja kutoka na lengo moja, ni tutafanya nini ili kuweza kutransform railway transport katika kusaidia kukuza uchumi wa nchi zetu.
On-time performance is so important. And worse still, I have my
Waandaji wa kongamano hili wanaamini kuwa usafiri rahisi wa njia ya reli ni moja ama pengine njia kuu katika kuyafikia maendeleo. Hii ni kwa kuwa usafiri huu unayo dhima kubwa kama kiunganishi katika kulifikia soko la dunia. Lakini mpaka sasa katika nchi nyingi barani Afrika, mchango wa reli katika usafirishaji wa mizigo ni chini ya 20%.
rail transport is inevitably critical to supporting.
Umuhimu wa usafiri kwa njia ya reli ni usiopingika katika kulisukuma gurudumu la maendeleo. Na endapo njia hii ya usafirishaji haitaboreshwa, Afrika haitakaa kutambua umuhimu wake katika kuleta ufanisi wa matumizi ya rasilimali na utajiri tuliojaliwa.
Indeed, we know the current condition of our existing railway infrastructure and the rolling stock condition is poor.
Kwa hakika tunafahamu hali ya miundombinu na hata vifaa vya uendeshaji wa reli hapa barani.
The skill and urgency of what is expected of us demands that we act with an innovative business model for our rail transport sector.
Hivyo kunahitajika juhudi za kubuni mifumo ya biashara katika uendeshaji ili kujikwamua katika hali hii. Hili linathibitishwa na ripoti za vyombo mbalimbali vinavyoaminika, lakini utekelezaji bado unabaki kuwa kitendawili.
Such a model will need to be underpinned by the recognition that greater funds are required to bring the infrastructure up to a suitable level.
Shabaha kubwa sasa ni sharti iwe katika kuona namna gani tunatekeleza, na naamini chini ya SARA hili linawezekana, tukitambua kuwa wadau wote wanaohusika katika sekta hii wanalo jukumu.
There are numerous studies, as I already indicated, that have been undertaken over the years by various reputable organizations, but implementation still remains that a better funded SARA remains the best vehicle to coordinate that implementation drive.
Pamoja na kongamano ambalo linafanyika hatua chache tu kutoka hapa nilipo, shughuli hii inafanyika sambamba na maonesho ambayo yanashirikisha mataifa wanachama, mashirika yanayoendesha shughuli za usafirishaji kwa njia ya reli, kwa maana ya usafiri wa abiria na mizigo, kama ilivyo kwa shirika la reli Tanzania TRC ambalo limeshiriki maonesho haya.
Tumekutana na nchi mbalimbali kama Egypt, hata South Africa. Kuna baadhi ya viwanda vinatengeneza vifaa mbalimbali vya reli, vifaa mbalimbali vya treni za umeme. Kwa hiyo naona ni kitu kizuri ambacho kwa sisi shirika la reli Tanzania kuweza kushiriki katika maonesho haya na kuweza kujua maeneo mbalimbali ambapo tutakapohitaji huduma basi sisi kwetu inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini pia kuongeza wigo wa wadau katika ufanisi wa kazi zetu. Kama tulivyosema, hivi karibuni tunatarajia kuanza kutoa huduma katika reli ya kisasa. Kwa hiyo ni lazima tuwatangazie kama tunaanza kutoa huduma katika reli ya kisasa, na ukizingatia reli yetu itakuwa na uwezo wa kubeba mzigo mkubwa kwa mara moja. Kwa hiyo tayari tunawaandaa wadau mbalimbali nchi za karibu, East Africa, Wote wanatuangalia sisi na zile nchi nyingine ambazo zilizopo karibu na Afrika wanaangalia ni jinsi gani ambavyo sisi tutaweza kufanya nao kazi. Kwa hiyo unaona ni kitu kizuri ambacho shirika la reli Tanzania tumefanya kuweza kujumuika na jumuiya hii ya SADC katika maonesho haya ambayo yanaendelea nchini South Africa.
Sambamba na mashirika ya reli, maonesho na kongamano hili yanahusisha pia kampuni za utengenezaji wa mashine na vifaa vinavyotumika katika uendeshaji wa reli kutoka Afrika na hata bara Asia na Ulaya. Katika mkusanyiko huu, juhudi za Tanzania katika ujenzi wa miundombinu ya kisasa zinaonekana kuwa ni za aina yake kupitia ujenzi wa SGR kwa awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, jumla ya kilomita 1219, ambao utakapokamilika utafuzu kuwa mtandao mrefu zaidi wa SGR barani Afrika.
Kwa kweli kikubwa katika watu wote tuliokutana nao kutoka mataifa mbalimbali, kwa sababu mkutano huu kama nilivyosema una railway operators, ina mashirika mbalimbali ya reli, ina wadau mbalimbali ukiwemo wadau wa fedha na watengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinahusika na reli. Kila mtu anaipongeza serikali ya Tanzania kwa kiwango hicho kikubwa ya transformation ya railway industry. Yaani kila mtu anaombea na hawakutegemea kwamba Tanzania inaweza kufanya hivyo. Wanauliza wengine, mmewezaje? Kwa sababu Tanzania ndio nchi ya kwanza hasa kwa nchi za Afrika Mashariki kujenga electrified railway. Kwa hiyo pamoja na hayo sisi tunatumika kama role model. Na sasa serikali pia imeshasaini mkataba wa kujenga chuo kikubwa cha SGR ambacho target yetu kubwa ni kufundisha, kutoa mafunzo ya SGR ikiwemo nchi za jirani, ambapo ina maana tuna imani tutapata instructors kutoka Tanzania, tutapata wanafunzi wazuri kutoka Tanzania, lakini tutaweza kurithisha na kufundisha nchi nyingine, ambapo pia tutakuza uchumi na vile vile soko la ajira kwa Watanzania na nchi vile vile za SADC.
Kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, imekuwa ikiendelea hivi na itaendelea hivyo kwa takriban siku tatu mpaka tarehe 28 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2022. Kongamano hili na maonesho yakishirikisha karibu nchi zote za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, akiwemo mwenyeji Afrika ya Kusini, Tanzania, Angola na mataifa mengine ya ukanda huu. Kutoka Johannesburg, Afrika ya Kusini, Hemed Mohamed, TRC Reli TV.